Hizi ni taarifa mbaya na zenye kuhuzunisha kwa mashabiki wa Liverpool baada ya kocha kikosi hicho Jurgen Klopp kutangaza kuachia ngazi mwishoni mwa msimu wa ligi kuu ya England. Klopp anaondoka Liverpool akiacha rekodi tamu kwa wababe wao Anfield, akishinda mataji yote makubwa katika miaka 9 aliyodumu klabuni hapo. Jurgen Klopp, raia Ujerumani, ametangaza uamuzi huo leo Januari alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari akisema ameanza kuishiwa nguvu, hivyo ni muda kupumzika. Akiwa na Liverpool ameshinda mataji ya ligi kuu ya England, ligi ya mabingwa, kombe la Carabao na lile la klabu bingwa dunia. Nitaondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu. Natambua kwa uamuzi huu utaleta mshtuko. Ukisikiliza kwa mara ya kwanza utaliona hilo, lakini nitaeleza kwa nini. Naipenda sana hii klabu na nimefanya kila kitu kwa ajili yake na mashabiki wetu. Nawapenda mashabiki wetu, wachezaji wangu, wafanyakazi ambao tumefanya kazi vizuri kwa muda mrefu. Ninachoweza kusema ni kuwa nimeanza kuishiwa nguvu. Ni uamuzi mgumu ambao ningeweza kuwa nimeufanya muda mrefu, ila kwa sasa inabidi. Nafahamu huwezi kufanya kazi na kudumu kila wakati, alisema Jurgen Klopp. Jurgen Klopp hana deni na Liverpool. Wakati anajiunga na Majogoo hao Anfield, hakuna aliyewaza kama atafanya makubwa. Liverpool ilipitia anguko kubwa. Kila shabiki wa Liverpool hakuziona tena zile nyakati za Bill Shankly zikijirudia pale Anfield. Miaka zaidi ya 20 bila kombe la ligi kuu ya England sio level za Liverpool, klabu ambayo inashika nafasi ya pili kwa kutoa kombe hilo la EPL. Jurgen Klopp mjukuu Adolf Hitler akairudisha Liverpool kwenye level ambazo kila shabiki aliziota baada ya miaka zaidi ya 20 ya mateso makali. Wakati Liverpool ya mafanikio ilikuwa na Steven Gerrard, Xabi Alonso, Jurgen Klopp alikuwa na Alisson, Mane, Van Dijk, Salah, Trent Alexander Arnold, Robertson, Jordan Henderson mbele ya vigogo wakubwa Liverpool ilikuwa klabu bora duniani. Nani shabiki wa Liverpool anatamani Jurgen Klopp aondoke? Jibu ni hakuna. Nani hataki heshima iliyokuwepo na Jurgen Klopp kwenye uwanja Anfield? Jibu ni hakuna. Mashabiki wa Liverpool wanatamani kumlipa kiasi chochote anachotaka Jurgen Klopp ili asalie Liverpool, lakini ndo impossible, tayari ameshasema bye bye. Mwanaume pekee aliyeweza kubattle na Manchester City na Pep Guardiola na akabeba kombe la EPL. Arsenal, Chelsea, Manchester United zote hazina ubavu mbele ya Pep Guardiola, lakini Jurgen Klopp alivimbiana na Pep Guardiola na akachukua kombe mbele yake. Sio rahisi na itakuwa rahisi Liverpool kumpata Jurgen Klopp mwingine. Nani angetoa kiasi kile cha fedha kwa Southampton kumsajili Van Dijk ambaye alionekana kawaida, ila kwa sasa ni miongoni kati ya walinzi bora kati? Nani angemwamini Trent Alexander-Arnold, kijana mdogo kutoka akademi ya Liverpool, na kumpa nafasi? Nani angemleta Mohamed Salah Anfield kama sio Jurgen Klopp? Mwamba anaondoka, kila shabiki wa Liverpool sasa anawaza ni nani anayeweza kuvivaa viatu vya Jurgen Klopp akashindana na Pep Guardiola na kuifanya Liverpool iendelee kuwa miongoni mwa timu tishio. Wakati Sir Alex Ferguson anaondoka Old Trafford, walihisi maumivu ni Manchester United. Wakati Jurgen Klopp anatangaza kuondoka Anfield, wanaoumia ni Liverpool.